Kwa mara nyingine tena, asalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Rahma Kassim, ninakushukuru sana. Awali ya yote kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutusafirisha kutokea Dodoma mpaka kufika leo hapa katika mkoa wa Kusini Unguja. Tunashukuru sana wizara yetu ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kwa ushirikiano mkubwa sana ambao umetupatia katika kuweza kufanikisha shughuli yetu ya leo. Uongozi pia wa shule tunawashukuru sana kwa ushirikiano ambao umeweza kutufanyia. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kutoa tu taarifa fupi. Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote kwa kifupi unaitwa UCSAF, ni taasisi ya serikali ambayo imeanzishwa kwa ajili ya kupeleka huduma za mawasiliano vijijini na baadhi ya maeneo ya mijini yenye changamoto za huduma za mawasiliano. Lakini vile vile tumepewa jukumu la kuhakikisha kwamba TEHAMA inaweza kuhusika katika kubadilisha maisha ya Watanzania kiuchumi. Kiingereza wanasema socio economic development. Tutumie TEHAMA katika kutukuza kiuchumi, na ndio jukumu letu kubwa ambalo tunalifanya. Taasisi ya UCSAF au mfuko wa mawasiliano, mbali na kupeleka huduma za mawasiliano vijijini, tunahakikisha pia usikivu katika maeneo ya vijijini pamoja na redio pamoja na masuala yanayohusiana na posta yanafanyika kwa ukaribu mkubwa sana. Sisi kama taasisi tuna miradi mbalimbali na mfuko wa mawasiliano kwa upande wa mawasiliano ni suala la muungano, na ndio maana leo mnatuona tuko hapa Unguja kwa ajili ya kuendeleza masuala yetu yanayohusiana na muungano. Tuna miradi mbalimbali ambayo tunaitekeleza ya kupeleka huduma za mawasiliano katika baadhi maeneo ambayo yana changamoto hizo, lakini vile vile masuala ya TEHAMA ni suala pia ambalo tumelitekeleza bara pamoja na visiwani. Tuna miradi mingi ambayo inaendelea hapa Zanzibar. Tuna vituo vya TEHAMA tumejenga katika wilaya zote za Unguja na Pemba, lakini vile vile tunaendelea kumalizia utengenezwaji wa kituo cha kinaitwa Emergency Call Center au kituo cha dharura cha maafa. Kama kuna masuala yanahusiana na maafa ya moto, maji, labda mafuriko na vitu kama hivyo, kuna kituo ambacho tunashirikiana na wenzetu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar kwa ajili ya kukitengeneza kituo hicho, na tumekifadhili, kiko katika hatua za mwisho na kipo katika eneo la Kiembe Samaki. Lakini vile vile tunataka pia kufanya mradi mwingine mkubwa. Tutaziunganisha hospitali zetu za rufaa ya Muhimbili pamoja na Mnazi Mmoja na hospitali pia kuu ya Pemba na mtandao wa internet au itaitwa kitaalamu anaitwa tiba mtandao, ili kwamba daktari aliyeko hospitali ya Muhimbili anaweza akamuona mgonjwa aliyeko hospitali ya Mnazi Mmoja. Mheshimiwa Waziri, tuna imani kubwa mwaka huu wa fedha mradi huo pia tutakuwa tunaukamilisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tumekuja kwa shughuli kuu moja ambayo ni kufanya uzinduzi wa kupeleka vifaa vya TEHAMA kwenye shule zetu za umma ambazo kwa upande wa Zanzibar katika kipindi hichi tuna shule ambazo zinapelekewa vifaa na nadhani walimu wako hapa, na shule hizo ni kutoka Pemba pamoja na Unguja. Nadhani walimu wako wamejiandaa. Shule ambazo zitanufaika kipindi hichi ni pamoja na shule ya Minungwini, Ukwinji, Mwanda, Donge Pwani, Makoba, Ole, Mizinga, Wambaa, Kizimkazi, Dimbani, Makunduchi, Hasnu Makame, nadhani ndio hapa tulipo. Asanteni sana. Mtoni, Kigomeni pamoja na Fuoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu umeanza muda kidogo na mpaka sasa hivi tunavyozungumza shule karibia 45 na shule nyingine mbili maalumu, moja ikiwa ni Chasasa pamoja na Benbela, ziliweza pia kupata vifaa vya TEHAMA. Mheshimiwa Waziri, leo kila shule itapata kompyuta 5, itapata printer moja na vile vile shule zote hizo tutaziunganisha na mtandao wa internet. Mheshimiwa Waziri, nadhani Sasa hivi katika dunia ya kidigitali ukiongelea masuala ya TEHAMA ni lazima kila Mtanzania aweze kufahamu TEHAMA. Ukiangalia matajiri wengi duniani, kina Bill Gates, kina nani, wote utaangalia wengi wametokea katika maeneo yanayohusiana na TEHAMA. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba ni fursa kwa watoto wetu kuanza kupata vifaa vya TEHAMA mapema ili kwamba waweze kuwa wanaendelea kujifunza. Mheshimiwa Waziri, leo tutakuwa tunakabidhi kompyuta 65 pamoja na printer 13, na kila kompyuta moja imenunuliwa kwa gharama ya shilingi 1,500,000 na printer moja inauzwa shilingi 950,000. Ni vifaa vipya kabisa, viko kwenye maboksi yake, na gharama ya vifaa vyote ambavyo tumeweza kuvitumia ambazo ni kompyuta 65 pamoja na printer 13, gharama yake ni shilingi 112,443,500. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara nyingine tena, pamoja na uongozi wa mkoa tunawashukuruni sana sana, na tunaamini kwamba walimu ambao watapata vifaa hivi mtakwenda kuwasaidia watoto wetu waweze kupata vifaa vya kujifunza. Tunaomba sana vifaa hivyo vikifika mashuleni msivifungie, viacheni watoto wachezee. Watoto wakijifunzia kule ndio wanaweza kuwa mwisho wake watoto mahiri sana katika kutengeneza au katika kutimiza masuala yanayohusiana na TEHAMA. Mheshimiwa Waziri, kwa mara nyingine tena nitoe pia salamu za Mheshimiwa Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Daktari Faustin Ndugulile. Amekusalimia sana na amesema pia umsaidie kufanya kwa upande huu wa Zanzibar. Baada ya kuongea hayo machache, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninakushukuru tena sana kwa mara nyingine na asanteni sana.